Mbona kelele sana? Kuna ugomvi wote na kijana mwenzio?
Shangazi, huyu kijana ni muuni muuni. Sasa ananilazimisha na mimi niungane naye kwenye makundi yake ya ajabu. Asikupoteze muda. Sawa?
Unajua vizuri. Wewe choko.
Mazingira.
Yaani kitu kwenye unajua ile kwenye mazingira yenyewe.
Kibao. Sio hivyo.
Nikutupe ndani.
Sikia kwanza.
Sikia kwanza.
Poa vipi bro? Kama vipi achana naye. Huyu chula mtaani tu. Vipi mbona kama hivyo? Achana naye kama vipi mkaushie.
Sema nini bro, wewe mkaushie tu bwana.
Wasikia. Ndio dogo dharau sana. Ndogo kuweza kumtishia amani mdogo wangu kweli? Anamkimbiza na kisu mdogo wangu. Wewe dogo.
Wasikia sisi tunasema naye.
Sema zitabonga naye, achana naye, mkaushie kabisa bro.
Acha mazoea na dadangu. Wewe ndiye mwani wewe. Wewe mtoto wa kiume gani unakaa unagombana gombana mtoto wa kike mtaani? Kakake na yule demu ndo mimi hapa. Sasa unasemaje? Alafu mimi mwenyewe muuni kitambo yani.
Wa bro. Mbona una ngenga nyingi sana mwanangu? Alafu kwa mtaani hapo unatambia au sio? Baridi basi. Kama unaweza kuliamsha suliamshe tu mwanangu. Poa. Unachukulia poa au sio?
Kaka,
Unachukulia poa mimi mwanangu. Unachukulia poa.
Nakupiga na mawe.
kaka, nakuomba
Oh, atakupiga na mawe.
Kaka, samahani sana. Kakangu najua ana makosa kweli, lakini naomba unisamehe.
Mimi siogopi hata kama ni kwenu.
Najua kakangu ana makosa lakini naomba unisamehe.
Kesi haijaisha ujue. Hata kama ni kwenu kesi haijaisha.
Wa blaza.
Vipi?
Waje. Wasikiliza blaza, kuna mzigo hapa. Mzigo hapo mwanangu.
Viatu mimi nimevielewa, ila nakupa shilingi 2000.
Sasa madharau basi, ongezea kieka tu mwanangu, mitatu tu mtembee.
Kama hutaki chukua viatu vyako. Lakini kama uchukua 2000 basi sawa.
Sasa mwanangu blaza, mwanangu wasikiliza, leta leta Wasikili, leta hiyo basi, leta leta leta.
Kama hutaki 2000 chukua viatu vyako.
Unasema nini? Pamoja hiyo. Sawa.
Tony mwanangu, unamjua huyo mtu?
Hapana, simfahamu.
Huyo mtu ni muuni, tena muuni aliyepitiliza. Yeye pia ndio sababu wanifanya mpaka mimi kutoka kule na kuja hapa.
Unamaanisha na huyu amechangia wewe kutoka kule kuja hapa?
Ndiyo. Alafu siku nyingine usipende kununua vitu kutoka katika mikono ya wauni. Itakuletea matatizo.
Shangazi, labda nikuondoe wasiwasi. Mimi hivi viatu navifahamu. Ni vya yule muha anayekopesha madeni yule. Sasa nilivyoviona nimeona nivichukue ili nimrudishie. Sababu yeye ndo anatengeneza connection ya dadangu kupata kazi. Kwa hiyo nimevichukua hivi viatu kama kumrudishia fadhila ya kumtafutia dadangu kazi. Na kingine, huyu mtu nilivyomuona mimi mwenyewe nilipata wasiwasi naye.
ila nimevichukua kwa sababu navifahamu. Sawa shangazi, nimekuelewa.
Jana niliacha wanzuki 20. Leo nakuta vitu vili tofauti kabisa.
Dada, mimi jana nimeuza wanzuki 15 tu.
Ndio sasa hata tano zenyewe hakuna, na hela yenyewe nilikuta tofauti. Au ndio utakuwa umeelewa tayari na hela ndio ushawachia wauni baridi.
Habari za hapa.
Safi, karibuni.
Muda wetu dada, tunajua tena maokoto eh. Muda wetu wa maokoto.
Haya, kwanza unanidai shilingi ngapi?
Ambayo ila nakudai, ngoja nihesabu hapa. 1000, 2000, 3000, 17,000. Mbona hela ndogo tu dada yangu?
Jua linawaka. Shazma.
Abe dada.
Njoo. Fanya haraka bwana we. Ah, nenda kalete mazingira. Toa 2000 tu hapa, mimi hata sielewi mwenzio.
2000 dada, hata ungeongeza 5000, 10,000.
Ah, yaani hapa 2000 tu, sawa mgumu. We Shazma, vipi?
Nakuja dada.
Hapo kuna vitu vingine humu ninavyo kama unajua ya maji maji humu vitu vizuri. Si unajua vitu vizuri.
Awe. Kuwa. Ulianua.
Oh, sister.
Hiki cheupe.
Shazma action toka.
Babu.
Ah, kama kawaida.
Au basi. Au basi.
Mungu chukua
Ah, sawa.
Ah, sistake.
Niambie.
Tuletee mazingira mule. Tuletee mazingira huko ndani.
Nisubirini hapo nakuja.
Kakataa. Leta. Kakataa. Awe ndo vizuri bwana we. Mwenyewe leo niko hata sielewi yani. Sasa usiende, usitulie. Nenda kahudumie vizuri. Umesikia?
Sawa.
Yaani pale hakikisha kabisa mazingira fulani. Unajua watu elewi babu.
Ziishe hizo shoga yangu. Fresh.
Sasa na wewe uende pale peke yake pale, unajua mkiwa wawili mnamchangamsha nini? Zitoka hizo.
Vipi blaza?
Shuka ile basi, shuka. Unapewa pesa na mteja afu kataa. Nimekutoa kijijini kuja kutafuta hela, sio kutafuta mapenzi. Wewe mjinga nini wewe?
Blaza. Sikia blaza.
Sikia nini wewe? Huna cha kuniambia chochote kile, kwa macho yangu mimi nimeona. Alafu unaona mambo yako sasa.